Ndugu waandishi, mtakumbuka kwamba hivi karibuni kumetokea sintofahamu inayotokana na mahojiano yaliyofanywa huko Marekani kati ya mtangazaji wa Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa ndugu Arnold Kayanda kwa upande mmoja na CAG, yani mdhibiti na mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali Profesa Mussa Assad. Profesa aliulizwa kuwa ofisi yake, yani ofisi ya CAG, inafanya kazi nzuri ya kukagua mahesabu na kuwasilisha taarifa zake kila mwaka bungeni, ila hatua hazichukuliwi. Na yeye CAG akajibu, na ninanukuu, na ndio mwanzo wa tatizo lenyewe. Sasa natumaini waandishi mlishaiona, lakini nirudie kwa kunukuu alichokisema yeye CAG. Akajibu kwamba sasa hili jambo ambalo kimsingi ni kazi ya bunge, kama tunatoa ripoti inaonyesha ubadhirifu halafu hatua hazichukuliwi, huo kwangu mimi ni udhaifu wa bunge. Bunge linatakiwa lisimamie na lihakikishe kwamba pale kwenye matatizo basi hatua zinachukuliwa. Sasa sisi kazi yetu ni kutoa ripoti tu, na huu udhaifu nafikiri ni jambo la kusikitisha, lakini ni jambo ambalo tunaamini muda si mrefu huenda likarekebishwa. Lakini tatizo kubwa tunahisi kwamba bunge linashindwa kufanya kazi yake kama inavyotakiwa, na sitaki kuwa labda nasema jambo hili kwa sababu kuna wahusisha watu fulani, hapana. Nafikiri bunge likifanya kazi yake vizuri, hata udhaifu ambao unaonekana, ile clip ikaishia hapo. Sisi bunge tumepokea maoni haya ya CAG kwa masikitiko makubwa sana, kwamba ndugu yetu huyu anatoa picha kwa umma kwamba ripoti zake zikishafika bungeni hazifanyiwi kazi, lakini pili anatoa picha kama vile ripoti zake zikishafika bungeni kazi yake huwa imekwisha, jambo ambalo si kweli hata kidogo. CAG na maofisa wake wanaingia bungeni kwenye kamati zetu za usimamizi, oversight committees, yani PAC na LAC, ile inayoshughulikia mahesabu ya serikali kuu na kamati ya LAC ambayo inashughulikia mahesabu ya serikali za mitaa. Wana kitu ambacho kwa Kiingereza tunaita unrestricted access kwenye kamati hizi. CAG na watu wake hawaombi na kuja na kuomba kuingia katika utaratibu. Hakuna taasisi ya kiserikali ambayo inaingia hapa bungeni wakati wowote, muda wowote, na inafanya kazi na kamati za bunge, zikiwepo hizo mbili ambazo ni maalum kabisa kwa ajili ya CAG na mambo yake, kamati mbili. Na kamati hizo zinaongozwa na kambi ya upinzani zote mbili. Kamati ya mahesabu ya serikali inaongozwa na mwenyekiti kutoka CHADEMA na kamati ya serikali za mitaa ikiongozwa na mwenyekiti ambaye anatokana na chama cha CUF. Na ripoti hizi zikishafika kwenye kamati, maofisa wa CAG muda wote ambao kamati inaita watu wowote wale, maofisa wowote wale wa serikali wanakuwepo ndani ya kamati ile, wanakuwepo ndani kama vile mwanasheria mkuu anavyokuwemo kwenye bunge kama ex officio. Na uendeshaji wa shughuli za mle ndani, kama ninyi waandishi mmewahi kuingia, lazima mtakuta maofisa wa CAG wapo, na ni wao wanaoelezea kilichotokea huko walikokagua na kuna mapungufu gani, na ni wao wanaopendekeza hatua gani zichukuliwe. Na kamati kama haijajiridhisha na jambo inahitaji ukaguzi zaidi, Ni wao wanaoagizwa kwenda kukagua zaidi na kuleta ripoti. Kwa hiyo kama kuna upotoshaji wowote ndani ya kamati ya bunge na bunge, kwa maana hiyo, kwa sababu kamati inapokaa ni kama bunge limekaa, na kama profesa anasema maneno haya, basi mpotoshaji namba moja ni yeye na maofisa wake, kwa sababu wao ndio wameenda field, wao ndio wamekagua, wao ndio wanaleta ripoti, wao ndio washauri wa kamati. Kama bunge alikuchukua hatua, hatua zipi alitaka bunge lichukue ambazo hazikuchukuliwa? Mbona hakuzitaja hizo hatua au makosa ambayo yamefanyika halafu bunge likala njama ya kutokuchukua hatua? Ni makosa gani haya? Hoja kwenye kamati zetu zile zinapitiwa moja baada ya nyingine, na bunge linalokuja tunatarajia kupata ripoti ya mahesabu aliyowasilisha bungeni kwa mara ya mwisho kutoka kwenye kamati hizo. Kupitia kwenu wanahabari, tunapeleka tahadhari kwa maofisa wote wa serikali na wananchi kwa ujumla kuwa hatupendezwi na mtu yoyote yule kujaribu kulidhalilisha bunge. Tumesikitika zaidi kwa kuwa matamko haya ya dharau kutoka kwa CAG kwa bunge kuliita dhaifu yametolewa na afisa huyu akiwa nje ya nchi huko Marekani. Ni utamaduni wa kawaida kwa kila anayesafiri nje ya nchi na ni ustaarabu kutoisema vibaya nchi yako kama vile wewe ni mkimbizi. Ni kama mtu unatoka nyumbani kwako unaenda mahali halafu unaanza kusema mabaya ya nyumbani kwako endapo yapo, wakati una nafasi na fursa ya kuweza kurekebisha mapungufu ulionayo nyumbani kwako. Hata wanaotutembelea wabunge wanaokuja kutoka nchi mbalimbali wanatutembelea sisi hapa bungeni au maofisa wa nchi mbalimbali, hawasemi vibaya nchi zao. Unafikiri huko ni peponi? Na ieleweke hapa, si kwamba bunge hatuna uvumilivu wa kukosolewa. Tunachokataa hapa ni dharau. Kama ni kukosolewa, bunge linakosolewa sana. Waandishi wenyewe mnatukosoa kweli kweli kila kukicha. Lakini hatugombani kwa sababu mtu akikosoa anakujenga, anakupa mawazo yake ili uweze kuyafanyia kazi. Bunge la Tanzania ili la 11 la sasa hivi ni bunge lililosheheni wasomi kuliko bunge jingine lolote toka tupate uhuru. Kama jambo hili si kweli, chukueni CV la bunge la miaka ya 60, miaka ya 70, 80 mpaka leo muone. Watanzania wamekuwa wakichagua watu ambao wanauelewa mkubwa zaidi kwa maana ya kielimu kila uchaguzi unapokuja. Na tukumbuke ndugu zangu waandishi na wananchi kwa ujumla, tunaposema bunge, mle ndani limo karibu baraza zima la mawaziri isipokuwa Mheshimiwa Rais. Mawaziri wote wako mle, manaibu wote wako mle, waziri mkuu yuko mle, na wabunge wengine wote wako mle, naibu spika na spika mwenyewe. Mtu mmoja anakwenda Marekani anasema hilo kundi lote ni la watu madhaifu. Kama mnavyojua, ukweli ni ukweli. Serikali hii ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli imefanya mabadiliko makubwa sana katika upande wa masuala ya matumizi ya fedha za serikali. Sisemi kwamba 100% tayari kila jambo limekamilika, lakini leo hii systems zilizowekwa, processes zilizowekwa, ni vigumu sana kutoatoa hela kirahisi na kutumia vibaya kama ilivyokuwa huko nyuma. Sasa hivi kule Kongo akitaka kulipa pesa yoyote, Haiwezi kutoka mpaka huku TAMISEMI wawe nao wameangalia na kujiridhisha kusema sasa itoke. Taratibu zimeimarishwa sana. Narudia tena, haimaanishi kwamba mianya yote imezibwa, kwa sababu lazima binadamu wana akili, wanafikiria. Mtu anataka kutumia vibaya anafikiria namna gani ya kuweza kudefeat system zilizopo. Lakini si rahisi hivi sasa kama ilivyokuwa kule nyuma. Leo auditor akitaka kukagua Kongwa, anakuja TAMISEMI, anapata mavocha yote ya matumizi yote. Anapoenda kule Kongwa anaenda tu kuverify, tofauti na zamani ambapo ilibidi aende kule ndio aanze kutafuta mafaili, aanze kuingia kwenye vumbi na kuangalia nini kiko wapi. Sasa hivi kila kitu kiko katika teknolojia. Mtu akikusanya pesa tu akatoa ile receipt, report iko TRA kila mahali iko report. Kwa hiyo fedha zile lazima ziende serikalini. Kama hazikwenda itajulikana, itaonekana. Kwa hiyo juhudi kubwa sana zimefanyika. Na yote haya ni kwa ushauri wa bunge hili hili, wala si lingine. Na ushauri mwingine tunapata kwa CAG mwenyewe. Mimi nilidhani katika hatua hii ni hatua angalau ya kupongezana kwamba tumepiga hatua. Anakwenda mtu Marekani anasema wenzie ni dhaifu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.